Jambo ndugu mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba siku ya leo inakuendea vyema, ikiwa ni tarehe mosi mwezi ni wa Julai mwaka 2015. Naitwa Mary Kilobi. Basi tunaanza taarifa zetu na taarifa kutoka katika kaunti ya Mombasa ambapo mgomo wa wafanyikazi wanaopinga malipo mapya wanayotozwa wafanyikazi wa hazina ya matibabu NHIF umeanza leo hii katika sekta na sehemu mbalimbali za humu nchini. Mjini Mombasa, shughuli katika bandari zimelemazwa pakubwa baada ya zaidi ya wafanyikazi 5,000 kugoma. Hakuna malori au matrela ambayo yameingia au hata kutoka bandarini tangu asubuhi. Hali sawia ilidhihirika katika kivukio cha Likoni. John Juma ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Ni baadhi ya wafanyikazi wa bandari ya Mombasa wanaopinga kutozwa upya kwa shilingi 1700 na hazina ya malipo ya bima ya afya ya NHIF, wakisema kuwa pesa hizo ni nyingi mno. Hivyo basi wanataka serikali kuondoa malipo hayo na kusikiza kilio cha wafanyikazi kabla ya kuamua viwango vipya, la sivyo malipo ya zamani ya shilingi 300 yarejeshwe hadi maafikiano yatakapopatikana.
We issued a strike notice to the government of Kenya, 7 days, and that 7 days elapsed yesterday night. And today we said, hakuna kuchelewa, enough is enough. Whatever may come, we are ready for it. And we have paralyzed the work in Kenya Ports Authority, fighting for our right.
I'm 100% covered by Dokwa, by nini, by KPA, na bado twakatwa hiyo kusaidia raia nje. Kwa hivyo hatujapata nafasi maalum ya kuketishwa kwamba hii 1700 inaenda kutufanyia nini.
Kufuatia mgomo wao, shughuli bandarini zikalemazwa. Taswira ikawa ni milolongo mirefu ya malori na matrela yaliyokosa kuhudumiwa, wafanyabiashara na watumizi wa bandari wakielezea masikitiko yao.
Sasa nimefika hapa saa 10 ya usiku, nimekuta hakuna kitu inaendelea mpaka wa saa hii. Ndio tumekaa ndio naona watu wameanza kusimama simama, wanasema hatujui ni nini kinaendelea ndani. Sasa hata sisi wenyewe tunashangaa, tumepiga foleni kutoka hapa mpaka mwisho kule ambapo hatujui ni nini.
Deal na mambo ya clearing mzigo kwa EPZ. Saizi tokea asubuhi hatujafanya kazi yoyote kwa sababu ya kuwa kampuni sahii imesimama, wafanyakazi sahii watasimamishwa kwa sababu ya kutotoa mzigo katika bandari ya KPA. Kufika hapa tukapata mlango zote zimefungwa, hakuna penye tunaweza ingia, huwezi ingia na huwezi toka. Na bosi wangu yuko kule anang'ang'ana, anataka mzigo yake, isipotoka nitaambiwa kazi hakuna.
Wafanyakazi 300 wa huduma za feri ambao ni wanachama wa muungano wa bandarini Dock Workers Union pia waliungana na wenzao bandarini kwenye mgomo huu, wito ukiwa ni ule ule.
Tunauliza NHIF watukuje watueleza kwamba hiyo pesa ambayo inakatwa saa hii watatufanyia nini, na tukienda hospitali za nje tunalipa pesa kama Wakenya wengine. Tunasema kwamba tumekataa.
Uhuru aingilie hii, kwa maana hii si ya Kenya, si ya Port Authority peke yake. This is nationwide. Hata ukienda feri saa hii sijui kama utavuka.
Juhudi za kutafuta suluhu kati ya serikali na viongozi wa vyama vya wafanyakazi vilivyoko chini ya muungano wa TUC, Trade Union Congress, hazijazaa matunda. Vyama hivyo vikishinikiza serikali kuondoa ada hizo zilizochapishwa kwenye gazeti rasmi la serikali ili kuanza upya. Lakini kaimu waziri wa leba Rachel Omamo asema hatua hiyo itaathiri Wakenya walala hoi wanaotegemea pakubwa NHIF. Malango ya bandari yakiendelea kufungwa kwa sababu ya mgomo wa wafanyikazi, si athari tu kwa bandari bali pia kwa wateja, athari ambayo inaenea hadi mataifa mengine yanayotegemea bandari hii. John Juma, KTN, katika bandari ya Mombasa.
Na kwingineko, walinzi wanne wa rais wamefariki katika ajali mbaya ya barabarani huku wengine watano wakipata majeraha mabaya katika eneo la Sere Olipi, Samburu Mashariki. Walinzi waliokuwa 9 walikuwa katika gari aina Land Cruiser na walikuwa wakielekea Marsabit pale gari lao lilipoteza mwelekeo na kubingiria mara kadhaa. Watano kati yao wamejeruhiwa na wamesafirishwa kwa ndege hadi hapa jijini kwa ajili ya kupata matibabu.
Zaidi. Walinzi hao walikuwa safarini kuelekea Marsabit katika matayarisho ya ziara ya rais hii leo ya uzinduzi rasmi wa mradi wa kawi inayotokana na upepo. Na tukiangazia taarifa nyingine inayohusu ajali ni kwamba mtu mmoja amefariki na wengine 16 wamejeruhiwa vibaya baada ya kuhusika kwenye ajali mbaya ya barabarani iliyohusisha matatu mbili. Ajali hiyo iliyotokea eneo la Mariara, kilomita chache kutoka mji wa Meru, imetajwa kuwa ajali mbaya zaidi kuwahi kutokea katika eneo hilo. 16 hao miongoni mwao wanafunzi walikimbizwa katika hospitali ya Nkubu Consolata, huku wanne wakiwa wanafunzi wa shule ya upili ya Nkubu. Kulingana na mashahidi watatu, mashahidi hao, matatu moja ilijaribu kuhepa lori lililokuwa likiendeshwa kwa mwendo wa kasi na dereva wake kushindwa kuidhibiti matatu hiyo na hivyo basi kuishia kuigonga matatu nyingine. Wakazi wakiomba serikali kuweka vizuizi na matuta kwenye barabara hiyo. Mwili wa aliyefariki ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Meru Level 5.
Tunaweza waomba waweke dribbles ama bumps jako, hata juzi pikipiki zimegongana hapa na gari ingine ikafanya accident, au mavijana they are unconscious saizi. So any every week lazima kutakuwa na accident kama mbili hivi.
Na polisi mjini Murang'a wamenasa lori lililokuwa likisafirisha lita 6,000 za kemikali aina ya methanol katika eneo la Makuyu. Kamanda wa polisi wa Murang'a Naomi Ichami amesema kuwa kemikali hiyo ilipatikana baada ya polisi kulisimamisha lori hilo lililokuwa katika barabara ya Kenol Sagana.
Mshukiwa kwa jina Peter Macharia ambaye ni dereva wa lori alitiwa nguvuni na polisi katika eneo la Kenol baada ya kubainika kuwa alikuwa amebeba kemikali ya methanol. Mshukiwa huyo hata hivyo amedai kuwa hakuwa na habari alikuwa anasafirisha methanol, bali alikuwa akisafirisha bidhaa za elektroniki kutoka jijini Nairobi hadi mjini Embu.
On stopping the lorry and searching it, they found it was carrying about 30 drums, each containing 200 liters of methanol.
Kulingana na kamanda wa polisi katika kaunti ya Murang'a, Naomi Ichami, shehena hiyo ilinaswa usiku wa siku ya Jumamosi baada ya kupata taarifa kutoka kwa wananchi. Polisi wanasema dereva huyo hakuwa na kibali cha kusafirisha kemikali hiyo na wala kuwa na habari kuhusu matumizi yake.
It is illegal if it's not, if you don't have proper documents. Because according to the driver, what he was supposed to be transporting was supposed to be electronics and not methanol. So he did not have in his position the documents to transport the methanol.
Idara ya polisi imeanzisha uchunguzi na shirika la ushuru KRA kubaini iwapo kemikali hiyo ilipatikana katika njia halali, kwani anashuku kuwa huenda ikatumika katika kutengeneza pombe haramu. Lori hilo limezuiliwa katika kituo cha polisi cha Makuyu. Agnes Penda, KTN.
Na mtazamaji, hisia tofauti zinaendelea kutolewa na wakazi wa Isiolo kufuatia kutoweka kwa wapendwa wao katika hali ya kutatanisha, huku shirika la KWS likikana kuhusika na kutoweka kwa wakazi hao. Hapo jana, baadhi ya wakazi wa mji huo waliandamana huku familia ya Mohamed Sheikh ikifika mahakamani kupitia ombi la dharura ikitaka waelezwe kuhusu aliko mshukiwa huyo aliyekamatwa kwa njia zisizo za kawaida.
Tumekuwa muda wa juma moja sasa hapa Isiolo, na bila shaka visa vya wenyeji kutoweka katika eneo hili ni jambo wenyeji wanalosema hutokea kila kukicha, na wanasema huenda hilo likaharibu uhusiano baina ya wakazi na serikali.
Kila mtu wanarudishiana blame kwa wengine, hawajui nani anahusika, lakini tunajua Serikali kila mahali ni serikali moja, wanashauriana kila wakati.
Na ningeomba hao maofficers warudi katika responsibility na taaluma waliofunzwa, wawache ugaidi kushinda haya ambapo tunasema Al-Shabaab.
Tuliweza kuzungumza na msimamizi wa shirika la KWS hapa kaunti ya Isiolo, Michael Gichuru, ambaye alisema shirika hilo halijahusika vyovyote. Haya yanajiri baada ya wenyeji wa eneo hili kudai kwamba wanaotekeleza unyama huo na kuwatoa wenyeji wa eneo hili kwa manyumba zao ni shirika la KWS.
It could be perhaps their own colleagues or perhaps their competitors or something like that. So I don't know why it is KWS and not anybody else.
Wawakilishi wa wadi mbalimbali katika eneo hili la Isiolo pia wamelizungumzia suala hili wakisema kwamba wao pia wanakabiliwa na vitisho.
Even some of us, we are just waiting. Anytime we'll be carried, anytime we'll be killed. We are in a very serious situation.
Because they cannot look for whoever disappears from the wards. And the responsibility of protecting the people, lives and property of Kenya rests entirely on the government of Kenya. And the government of Kenya has to come out clean and say, who is taking these people out of the country?
Hata hivyo, kumekuwepo na maandamano ya amani katika eneo hili, huku wenyeji wakitaka kujua wanaotekeleza unyama huo ni akina nani na wanaotoweka wanapelekwa wapi.
Bring our son back. KWS ni serikali, ni watu wenye tunawajua. Wanawezaje chukua mtu na kupotea naye kabisa kabisa na watu wao mbele ya kila mtu?
You are unable to come down to Isiolo to listen to their problem. You have been in that seat of staying in State House with our votes. You didn't went there by your own. Your father went there by our vote. You are there by our vote. His Excellency. However few our votes are, we are supposed to be attended to as any other Kenyans in this country.
Cha kuwatia wasiwasi ni kwamba kila wanapozuru vituo vya usalama ili kutafuta ukuruba na kutaka kujua walikopelekwa jamaa zao, wanasema kwamba hawapati majibu ya kuridhisha.
And everybody says they have not seen. Check all the government camps, security camps. Nobody says they are aware of this. It's not a criminal thing. Nobody has taken up. What is wrong with this?
Kwa jamaa na marafiki ya familia ya Mohamed Sheikh Buku na wengine waliotoweka kwa njia hiyo, wanasema kwamba tu walisalia na maombi, huku wakitumai kwamba jamaa zao watarejea siku moja. Hamza Yusuf, Mbiu ya KTN, Isiolo.
Wakazi wa eneo bunge la Kisauni katika kaunti ya Mombasa wameandamana kulalamikia ubovu wa barabara za eneo hilo. Wenyeji hao walioandamana mwendo wa asubuhi hii leo wamelalamikia kudorora kwa miundo msingi ikiwemo barabara, jambo wanalosema kuwa limewapa hasara kuu. Pia wamewalaumu wanaohusika na shughuli za uchukuzi kwa kuongeza nauli mara kwa mara. Sehemu kubwa ya barabara za Kisauni zimeharibika kiasi cha kuwepo vidimbwi vya maji. Kwa sasa wakazi hao wameitaka serikali ya kaunti kushughulikia tatizo hilo haraka iwezekanavyo.
Barabara ni mbovu. Barabara zote za Kisauni mpaka Junda Ward zote mbovu. Sisi wenyewe kati juzi kucha jana kuna mama mjamzito imebidi apoteze mtoto sababu ya usafiri wa barabara ndani ya Junda Ward.
Kwenda Mwakirunge saa hii bodaboda inachaji mtu 250 kwenda, 250 kurudi kwa sababu ya barabara ni mbovu. Chifu na MCA wa Mwakirunge Ward ukiwaangalia miguu imejaa majeraha kwa sababu ya kuangushwa na mabodaboda.
Barabara zinatuumiza sababu tuko na vitu kama bodaboda zetu mara nyingi zinaharibika springs na shocks sababu ya kuna potholes nyingi sana na kuanguka na watu kuumia.
Mashirika yasiyo ya kiserikali, viongozi wa dini ya Kiislamu pamoja na washikadau tofauti walikutana katika uzinduzi wa shirika lijulikanalo kama Brave. Shirika la Brave litahusika pakubwa katika kutoa elimu dhidi ya itikadi na misimamo mikali ya kidini hasa miongoni mwa vijana. Hussein Mohamed alihudhuria hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
We, the Kenyan Muslims, call it murder.
Matangazo haya katika runinga yameweka wazi na bayana ari ya mashirika tofauti katika kuanza wazo hili la Brave. Ni wazo ambalo linaeleza maana ya maneno kama vile jihad, hii ikiwa ni njia mojawapo ya vita dhidi ya ugaidi. Hafla hii ya chakula cha iftar hapa iliyofanyika katika hoteli moja hapa jijini Nairobi iliwaleta pamoja washikadau pamoja na viongozi wa taifa la Kenya, kauli yao ikiwa ni moja tu, nayo ni kuihamasisha jamii hasa vijana dhidi ya kujihusisha na makundi yanayotilia mkazo itikadi na misimamo mikali ya kidini.
Don't get ourselves into a situation like we found in the Central African Republic, where Muslims and Christians are killing each other because of targeting of by a few.
Hata hivyo, walisema suala la kupambana na ugaidi bado linataka midahalo zaidi na mshikamano kutoka makundi mbalimbali ndiposa uweze kukabiliwa.
The first question is, every time that something happens, the Muslims come and with very loud voice claim that Islam is peace. If it is so peaceful, then why are they killing people? So we have to address that issue. The second one is, you Muslims are not doing enough. What have you done? So whilst we are doing a lot as Muslim leaders, at the political level, as was addressed here by the Honorable Member of Parliament, and as Muslim leaders in the mosques, in various forums, unfortunately, we don't get the necessary media coverage.
They are killing Christians. Tomorrow they will come for us. As we are talking now, we are not able to work in our constituencies as we were able to do 2 years ago. There's a lot of fear. Our life is also threatened.
Katibu katika Wizara ya Usalama Monica Juma alidokeza kuwa suala hili ni changamoto ya kitaifa, hivi basi kukariri kuwa kuna haja ya sekta tofauti na hata dini tofauti kuliangazia suala hili kwa umoja unaohitajika.
I want to express the government's commitment and the unwavering focus of His Excellency President Uhuru to return this country to the glory that it has been known to be. And I am glad to be part of his team that is thinking through this and that is committed to do this.
Washikadau wanasema njia kama hizi ndizo zitakabadilisha mustakabali wa taifa la Kenya katika vita vya ugaidi, huku wakiitikia mwito wa serikali kwa kuwakubali vijana wanaorejea kutoka Somalia.
The Supreme Council of Kenya Muslims have been trying behind the scenes, because some of these things are very sensitive, trying to reach out to the young people who have actually returned. And I can tell you for sure, Kenya has an estimate of over 2,000 young men and women who have returned from Somalia.
Maeneo tofauti ya taifa la Kenya yamekumbwa na mashambulizi tofauti ya kigaidi ikiwemo la hivi majuzi kule Mpeketoni. Mradi kama huu unatarajia kubadili maoni na hata maono ya vita dhidi ya kigaidi.
Of the brave movement.
Na si hayo tu, vijana mbalimbali kutoka kote ulimwenguni wamekuwa wakijiunga na makundi ya kigaidi kama vile ISIS katika taifa la Syria na hata Al-Shabaab nchini Somalia kwa kigezo la kutumia jina la Uislamu, jambo linalotajwa kuwa halifungamani na maamrisho ya Qur'ani tukufu. La msingi ni kuwa jamii imetakiwa kuwa macho pamoja na kila mtu kutakiwa kuhusika katika kupambana vita hivi ambavyo vinatishia umoja na usalama wa kila mtu kote ulimwenguni. Hussein Mohamed, KTN.
Tukiendelea na taarifa zetu, kiangazi kinachokumba kaunti ya Samburu kimeathiri vikali biashara ya mifugo. Inadaiwa kuwa bei ya mifugo imeshuka kwa kiwango kikubwa na hivi basi kuwafanya hata baadhi ya wafugaji kususia kuiuza mifugo yao kutokana na athari za kiangazi. Vijana wengi pia wamekosa ajira baada ya tegemeo lao kuu ambalo ni mifugo kukosa soko. Kitega uchumi cha kaunti ya Samburu kwa upana ni ufugaji. Kwa hivyo mojawapo ya biashara kuu ni minada ya kuuza ng'ombe. Lakini sasa kiangazi ambacho kimeshuhudiwa kwa muda mrefu kimeathiri vikali sekta hiyo.
We've had drought for the last 3 consecutive years. The rainfall has been below average. Even now, this season is actually below average. On livestock, the conditions is not very good.
Wanaouza mifugo katika kaunti hii wanadai kuwa biashara hiyo imezorota mno.
Tunahangaika sana kwa hii wanyama, hata wanyama sasa wamekonda sana, hata usiki. Tunahitaji hata PMC akuja autusaidie kwa hii wanyama, kwa sababu hakuna mahali yenye tunapeleka, na sasa hii hakuna nyasi.
Na wale wanauza ni wengi. Na hii kwa mara tunaona kama hii hata hii industry ya mbuzi ndio na employ watu wengi sana. Unaona hapa kama wafanyikazi hapa ni hata kwa hii Maralal ni kama hao ndio zaidi. Hakuna industry nyingine na employ watu more than 300.
Wafugaji hawa wanasema kuwa serikali yafaa kuwapa soko mbadala ya kuwauza mifugo wao. Wanadai waliahidiwa kuwa watajengewa kiwanda cha nyama, lakini ahadi hiyo bado haijatekelezwa. Mkurugenzi wa biashara ya mifugo kaunti hiyo anasema kuwa kuna mikakati ambayo imewekwa ili kuboresha hali. Na michezoni, wachezaji wa kandanda waliostaafu nchini wametangaza kwamba watamchagua mmoja wao kuwania kiti cha rais wa shirikisho la kandanda kwenye uchaguzi ujao. Wakiongozwa na Sami Sholei, wachezaji hao wanamtaka kiongozi aliye na maarifa ya soka kuendesha shirikisho hilo.
Mkutano wa shirikisho la soka nchini uliozua tumbo joto baada ya kikao kutibuka unaendelea kuzua midahalo nchini, huku wagombeaji wadhifa za wenyekiti wa soka nchini wakiendelea kuonyesha ari yao kuongoza shirikisho hilo. Wachezaji waliostaafu wa timu ya taifa nchini wakiongozwa na Sami Sholei wamejitokeza na kutangaza ari yao kutaka mmoja wao kuwania kiti hicho muda wa uchaguzi utakapowadia. Wachezaji hao waliovuma katika enzi zao wanataka masuala ya soka nchini kuendeshwa na watu walio na ujuzi wa soka.
Naomba Wakenya tutajaribu tuone kama mtu ambaye alicheza mpira kama anaweza kuongoza, ajaribiwe sasa wakati huu.
Football stakeholders must arise and take their rightful positions by electing into office individuals with strong football background and pedigree.
Huku Sami Sholei na Dan Shikanda wakiwa bado wamepigwa marufuku na shirikisho la soka nchini, wawili hao wameliomba shirikisho hilo kuondoa marufuku hayo kwa manufaa ya kandanda nchini.
Because the people that are standing before, I want to appeal to the President of Kenya Football Federation to consider unconstitutional reinstatement of all the suspended officials. Differences should be solved amicably.
We see people minting millions in athletics, but we see our players dying as paupers. Time has come for a complete paradigm shift. We need everybody in this game.
Wachezaji hao waliostaafu bado hawajamchagua yule atakayegombea kiti hicho, lakini wametangaza kwamba hivi karibuni watamtaja mwakilishi wao. Robinson Okenye, KTN.
Na mtazamaji, asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Nimefikia kikomo. Naitwa Mary Kilobi, ungana nami tena hapo kesho Mola akiridhia. Kwa heri.